Promover TV, a home of testimonies.
Mbinguni hatuendi kwa vipodozi. Mbinguni tunaenda kwa kuokoka na kutubu dhambi na kuoshwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Naamini wao wajifunze, na kwa sababu tuambie tu kwamba haikuwa bahati mbaya kuileta, lakini tutaifuta kwa minajili ya kwamba na sisi tuoneshe kwamba tumewasikia.
Yeah. Tumewasikia.
Lakini tusingeweza kuifuta bila kuwazungumzisha hiki tulichozungumza. Kwa hiyo sisi tumetii, tumewasikiliza nyinyi pia ambao mmesema itaua imani za watu wachanga, tutaifuta.
Yes, ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo, mtazamaji na mfuatiliaji wa Promover TV. Video hiyo ambayo umeiona hapo imeanza kipande hicho, ndio imetufanya tuweze kuja hapa kwa dakika chache sana. Tutatumia dakika zako chache mno ili kuweza kutoa ufafanuzi tu kuhusu hii video ambayo inaonekana kama imeleta mkanganyiko hapa kwenye Promover TV. Karibu sana. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri na niko na nani hapa?
Niko mimi hapa Eric Audax.
Niko na Eric Audax. Sisi ni watendakazi katika TV hii ya Promover TV Online TV.
Karibu sana.
Sasa kila ambacho kimetuleta hapa ni ufafanuzi, kutoa ufafanuzi tu juu ya hii video ambayo ni ya mtumishi mmoja wa Mungu akieleza kuhusiana na ni kanisani of course, ibada, anaeleza kuhusiana na masuala ya kujilemba, kujipamba, acha wanawake wapendeze, ni kitu cha kawaida, ni kitu kizuri. Yes, sasa kumekuwa na maneno mengi sana yanakuja kwetu kama Promover TV, ni kama tumewasaliti hivi watu sisi ambao tumekuwa tukiwaletea injili ambayo ni ya utakatifu, watu kutojiremba, mapambo ni dhambi, kusuka tu kawaida pia ni dhambi na vitu vingine kama hivyo, tumekuwa tukiviona kwenye Promover TV. Lakini sasa leo watu wameona kuna video ambayo mchungaji anaeleza kwamba hivi vitu mbona ni vya kawaida, mnasoma Biblia gani? Sasa tunaona kama lawama zinakuja sana kwa Promover TV. Kwa hiyo tumeziona hizo comment, tumeona maoni, tumeona watu ambao wanatupigia simu kutuuliza kuhusiana hilo jambo. Kwa hiyo mbarikiwe sana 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 wote ambao mmeweza kufuatilia. Na tuko hapa kutoa ufafanuzi tu kwamba ili jambo kwanza Eric, mimi nizungumze kwamba nikianza kwanza na huyu mtumishi. Wengine wanauliza huyu mtumishi ni mtumishi wa wapi, ametoka wapi? Huyu ni mchungaji ama Bishop Phillipo Stanslaus, yuko Mwanza, pale Nata ndipo ambapo kuna huduma yake yuko pale ya PWCCT ndio anafanyia pale huduma, na tumekuwa tukileta masomo yake. Kwa hiyo sio masomo mapya wala sio kitu kipya kwake kueleza, na amekuwa akieleza mara kwa mara, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri tu pengine ni kwamba kuna watu walikuwa hawajawahi kumuona, ama pengine hili somo alilolieleza hapa
Ndio lilikuwa la kwanza kuliona.
limekuwa jipya, lakini kwa wale ambao wanafuatilia na wale ambao wanaenda ibadani ni kitu ambacho huwa wanakihubiri. Kwa hiyo huwa tunaleta masomo yake kama watumishi wengine ambavyo huwa tunaleta. Kwa hiyo sio kwamba ni mtu ambaye tumemtoa wapi, hapana. Tunafanya naye huduma, ni moja kati ya watumishi ambao tunafanya nao huduma, na yeye na wengine wengi huwa wanasaidia katika maombi, kuiombea Promover, kuombea taifa, na tunamfahamu, anatufahamu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo sio mtu ambaye ni mgeni.
Amen. Yeah, sure.
Sio mgeni. Kwa hiyo ni kutoa wasiwasi kuhusu hilo. Tunafanya naye kazi. Na sisi hatubagui, tunafanya kazi na watu wote. Hatubagui kabisa. Na hii pia ndio naelekea huko kwenye sababu kwa nini tumeachia na video kama hii.
Video hii, yes.
Sisi ni kwa sababu sisi ni platform ambayo hatubagui. Hatubagui, lakini tuna vipimo. Huwa tunapima. Kwanza tunamshirikisha Roho Mtakatifu. Wengi wanasema pengine hatumshirikishi Roho Mtakatifu, hatupitii, tunaweka tu video. Kila video ambayo unaiona inapita Promover TV, Jacktan Msafiri ameiona, Eric Audax ameiona na wataalamu wengine wameiona. Kwa hiyo tunapitia na tumepitia na tumeipitisha.
Na wana maombi pia.
Kwa hiyo hii video haikuwa ya bahati mbaya, ina makusudi kabisa kuwepo pale na ni kwa nia nzuri kabisa, wala sio kwa nia mbaya. Kwa hiyo sisi huwa tunapitia hizi video na tunamshirikisha Mungu katika kuweza kuachia video kama hizi, na tunapata amani, tunaachia. Kwa hiyo wewe ambaye umekuwa ukiwaza hapa vipi, namna gani, kwa nini, tumeona wengi wamekuwa kama wameshtuka hivi.
Yes.
Lakini pia nieleze kwamba Promover TV hatujaanzia kwenye injili ya utakatifu na masuala ya kujiremba na vitu kama hivyo. Kwa wale ambao wanatufahamu miaka 6 iliyopita na video za nyuma, hata ukiingia kwenye Promover kuangalia video za nyuma, ziko hizo video. Watu wanatoa shuhuda wamejiremba, wana mawigi, watu tunaenda kanisani tunashiriki nao na hakukuwa na tatizo lolote. Lakini kwa neema ya Mungu tukapata hii injili na watu wakaanza kuelewa, tukaanza kuwaelewesha na sisi wenyewe tukaelewa, tukajifunza baadhi ya vitu, tukasema sawa. Kwa hiyo imekuwa kama ni desturi kwamba wengi wanaokuja hapa wanafata ile injili ambayo tunaenda nayo kwa sasa. Lakini hiyo haimaanishi kwamba Promover TV huwa tunawafukuza watu ambao wamejipamba, watu ambao tunawafukuza kwamba wale ambao wamesuka ama wale ambao wana injili fulani tofauti na ile ambayo mavazi.
Amevaa hivi sio sawa sawa, toka toka toka, jibadilishe. Hapana.
Kwa hiyo huwa hatuwafukuzi watu kama hao, tunashirikiana nao mpaka leo. Kwa nini? Kwa sababu tunaamini kama sisi tulipata neema ya kufahamu hili na tukaamua kwenda na injili hii, pia tunaamini kuna watu ambao tukifanya nao kazi lazima tuwashuhudie, wasipokubali kubadilika pia hiyo sio juu yetu sisi, tunawashuhudia na pia kupitia wasikilizaji, watazamaji, wakiona kuna tofauti, una comment pia, atatafakari, atabadilika. Kitu cha kubadilika ni taratibu, sio kitu cha mara moja tu kwamba ume ghafla tu hivi umebadilika hivi ikatokea. Hapana, mabadiliko ni taratibu na Mungu mwenyewe Yesu Kristo anahusika kuweza kumbadilisha mtu. Kwa hiyo sisi tunashirikiana nao na tutaendelea kushirikiana nao kwa sababu tunaamini katika kushirikiana nao huko ndio sehemu ya sisi kuweza kufikisha injili hii ambayo wewe unaiamini Promover TV tunaitangaza. Na sisi tunaamini katika hilo. Kwa hiyo ile kuchangamana nao, kushirikiana nao, hiyo ndio inatupatia nafasi ya kuwahubiria. Imagine kuna comment nyingi sana ambazo zimeweza kutolewa katika video ya huyu mtumishi wa Mungu Philip. Hizi comment karibia asilimia 99.9 zote zinakataa, zinasema hili jambo ni uongo, tukubali vitu kama hivyo. Wanaona, ye mwenyewe anaona kanisani kwake ni kitu cha kawaida, wanakubali na hakuna tatizo lolote. Wanaona hizi comment, wakiona lazima watajitafakari na wakubadilika, watabadilika. Sisi wenyewe tunawahubiria mmoja mmoja, akikubali atabadilika. Kwa hiyo sio kwamba huwa tunawatenga, tuko nao na tunashirikiana nao na pia tutaendelea kushirikiana nao. Hili tuliweke wazi tu.
Amen. Nilikuwa nataka nigusie kidogo Jacktan hapa. Wewe ni shahidi mtazamaji, wewe ni shahidi mkubwa sana. Tuko kwenye mazingira ambayo asilimia tuseme 10 point kadhaa hivi, point 8 ni watu ambao wanaiamini injili ya utakatifu, kwa maana kwamba mapambo si sehemu yao. Lakini asilimia kubwa ni ya watu ambao hawajabadilika na hawaamini katika mapambo wala chochote, hawajaamini katika ile.
Wachana na vitu hivi.
Na hiki kitu kinapelekea sasa walio wengi kubadilika. Lakini je, tunabadilikaje kwa mfumo wa kuwaita watu wanaenda kuzimu?
Ni mawakala wa shetani.
Kuwaita watu ni wa kipepo, kuita watu ni nini? Kwa mfano, injili hii ni injili ambayo imekuja kwa namna moja au nyingine, kwa asilimia kubwa ni mafunuo ambayo watu wamepewa. Ndio maana wewe mtazamaji utakuwa ni shahidi kwamba kuna baadhi ya watu wanaambiwa, ukimwambia acha kujipamba, anakwambia imeandikwa wapi kwenye Biblia? Mfano sigara, uvutaji wa sigara, hakuna onyo au katazo kwenye Biblia. Mtu akivuta atakwambia imeandikwa wapi kwamba nisivute sigara? Nionyeshe andiko. Sijui umenielewa sawa sawa. Kwa hiyo kama ni mafunuo, Ni namna ambavyo yule aliyepata yale mafunuo kuyafikisha kwa mtu husika. Sasa yule mtu anaweza asiyafikishe yale mafunuo kwa asilimia zote kwa watu wote. Promover inabaki kuwa kwenye jukumu la kuyabeba yale mafunuo na kuyapeleka kwa watu. Sisi hatuwezi kuyaleta kwamba ukivaa wigi unaenda kuzimu. Hapana. Biblia inatuambia Mungu wetu ni wa rehema. Tunapokuwa duniani tuna wakati wa kutengeneza. Ndio haya mambo ambayo tuko nayo. Leo tumeweka according to knowledge ya yule mtumishi Pastor Phillipo, anasema watu wajipambe, wavae mawigi kwa sababu kinachoenda mbinguni ni roho.
Ni roho.
Tunaangalia kwenye Biblia inatuambia Mungu ni roho na wanaomwabudu wanatakiwa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo ina maana anapoambia watu vile, kwake inawezekana ikawa ni sahihi kwa yeye, na sisi tumekuwa katika hilo. Watumishi wengi wamekuwa wakituambia kabla hatujapata mabadiliko, na tunaendelea kubadilika kwa baadhi ya vitu ambavyo tunavipata. Tusiwe watu washabiki wa kuona kila mtu anachokifanya ni wakala, anatumika kipepo. Hapana. Tuwe ni watu ambao tunalitamani badiliko halisi la Roho Mtakatifu ndani yetu. Alafu katika kuleta kile kitu, video tunayoileta hapa, sisi hatuna maana ya watu kwenda kuzimu au kwenda jehanam au kupotea. Hapana. Tunaileta video hii kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Atokee mtu mmoja amfate mchungaji, namba ziko pale, namba zetu zipo, anayemhitaji mtumishi amwambie nataka nionane na mtumishi, nataka nimuelekeze hii njia si sahihi.
Kwa sababu hii na hii.
Je, ni 1 2 3. Je, we unaye comment kwamba ni kuzimu? Yeah, wengine wana comment Promover mtatupeleka kuzimu, sio watu wazuri, mtalipia hili.
Mtalipia.
Tumekuwa tukiweka video nyingi sana, tukiweka hata tukihitaji mambo mengi ya kufanya, hatuoni comment ya mtu anayesema Promover Mungu awabariki. Hatuoni. Tunapokuitisha wewe namna ya kutupeleka sehemu tuwapate watumishi ambao watakuja na mambo makubwa ya kufanya, hatuwaoni wakisema. Sijui unanielewa sawa sawa. Lakini tukiona hii na mkikemea, sisi kwetu ni faraja, kwa sababu tunajua ujumbe huu mtumishi atauona, kwa sababu hata alivyosema aliisikiliza Promover, alitazama Promover, ndio maana amekuja kusema jamani, injili hii mnayoambiwa ya kwamba kujiremba hakupo, sio, vaeni mawigi, kinachoenda mbinguni ni roho.
Sio. Yes.
Kaona wapi? Promover. Ina maana humu humu tunategemea tungepata comment za watumishi ambao tumeongozwa kabisa na roho kusema, mtumishi, kwa upande wako inawezekana ukawa sahihi, lakini kwa kipengele hiki na hiki na hiki kwa habari ya Mungu wetu ambaye tunamwabudu sio sawa sawa. Sijui umenielewa sawa sawa. Kwa hiyo ina maana tukishapata zile, mtumishi atabadilika kutokea hapo. Mabadiliko, tuko duniani, tuko katika mchakato. Mungu anatupa neema bado. Biblia inasema baada ya kufa ndio hukumu. Lakini kwa sasa hatusiweke ile hukumu kwa sababu tumeelewa kweli fulani iliyotuweka huru. Ile kweli iliyotuweka huru itusaidie sisi kuwafungua watu wengine. Isitusaidie sisi kuwahukumu na kujikataa na watu wengine.
Kujitenga.
Sisi hatuwezi kuwakataa hawa wanaokuja kwa ajili hii, kwa sababu tunachokijua tumeweka video hii iwakomboe watu wengine. Ndio maana kama Jacktan ukifuatilia kila tunapokaribishwa kanisani tukiwa tunarusha live tukiwa na watumishi kina Katekela, Esther Masanja na wengine, huwa nawaambia watu wengi na wamekuwa wakinifuata na kuniambia, nawaambia kitu kimoja kwamba sisi kwetu Promover, unapokuja kuitazama mwambie Roho Mtakatifu akupe kitakachokidhi mahitaji ya moyo wako. Usiende kuitazama kwa habari ya kwamba unaenda kuangalia kucriticize sehemu. Roho Mtakatifu atakwambia kwenye ujumbe huu, video hii, hapa na hapa na hapa mtumishi hajatenda haki. Katika kutokutenda haki ya Mungu katika haya, ninakupa ujumbe. Huko ndio tunapata watumishi watakaopata ujumbe kutumwa kwenda kumwambia mtumishi, Hili kanisa utalipeleka katika anguko. Badilika. Hezekia aliumwa, Biblia inasema anataka kufa. Isaya anatumwa kwa habari ya kumwambia Hezekia, tengeneza mambo, mahusiano, maisha yako na Mungu.
Akatengeneza.
Ina maana isingetokea kupata wale watu wanaotuambia kutengeneza, sisi tutadaiwa. Hata wewe ambaye unaijua kweli, ambaye ukiona mtu kaapia na wigi unamuona ni wakala wa kuzimu, mwingine hajui, na wewe pia utadaiwa kwa sababu utengenezi, bali unamhukumu yule mtu, utaenda kuzimu. Lakini hata nakumbuka kuna kipindi Katekela na Esther hawakugusia kwenye mrengo huu wa nini? Kama unakumbuka, watu walitamani wajue ni watu gani ni mawakala wa kuzimu, wachungaji gani ni maagent wa kuzimu. Wakasema hatuwezi kuwataja kwa sababu kesho kesho kutwa huyu mtu anabadilika, kwa sababu Mungu ni mabadiliko na Mungu ni ambaye sasa hivi Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya badiliko halisi. Huyu mtu akitubu, video imekaa miaka, je, nani atakayeenda kudaiwa dhambi ya kuambia watu hawa kwamba mfano Eric ni wakala wa kuzimu, alafu baadaye Eric kamkiri Kristo na Kristo kamtokea kabadilisha maisha yake. Kwa hiyo katika hili sisi tunatakiwa tuwe wa kwanza kuona namna gani tunaweza kucomment neno.
Tena hapo Eric, yeah. Hapo umezungumza kitu ambacho nataka nimweke pia sawa mtazamaji kwamba kati ya watu ambao wanatakiwa wawe wa kwanza kabisa kuogopa na kukataa watumishi kama hao ama injili kama hizo ambazo zinahamasisha vitu ambavyo tumegundua labda ni vibaya. Pengine mimi Eric, yani Promover, tunatakiwa tuwe kipaumbele, tuwe mstari wa mbele. Yani kama ni mtu wa kuogopa hivi, nitakiwa tuwe sisi, kwa sababu tunakutana na shuhuda nyingi, tunakutana na watumishi wengi, tunakutana na mafunuo mengi ambayo yanaeleza kwamba haya mambo ni machukizo na tunayafahamu. Lakini kama ukiona mpaka tunakuletea video ambayo sisi wenyewe huwa tunasema hivi, lakini kuna video tumeileta kwenye Promover inaeleza kinyume na hapo. Lengo letu sio baya mpendwa. Lengo letu tunahitaji uweze kujifunza kupitia hicho kitu kwanza. Ujifunze kwanza, ufahamu pia kwamba nilikuwa namwambia Eric hapa off camera kwamba watu kama ambavyo watu wameshangaa hii video wakashtuka, Promover wamefanya vitu gani, wamevamiwa na shetani, yani wameogopa mpaka wengine wamepiga simu. Ndivyo hivyo hivyo pia wale watu wengi ambao hawajapokea hii injili wanatushangaa tunapo, yani wakisikia kuna kujiremba ni dhambi, yani
Kwanza wanatuona kwamba ni channel tunayowapoteza watu,
yani kama unapoteza watu vitu gani
na wengine wanaogopa kucomment, lakini wanatufata sasa kwenye simu za watu.
hivi wewe vitu, yani wanaona kama ni injili mpya, ni vitu vipya.
Acha uongo.
Kwa hiyo wao wapo wengi ambao wanashangaa na wanaona ni kitu cha ajabu sana. Sasa kama wao wapo hivyo na sisi tukaamua tujitenge sasa kwamba wao wawe huko na sisi tuwe huko, tusishirikiane, tusichangamane kwenye mambo ya kiinjili, sasa tutaifahamu kweli vipi? Na hapo ndipo ambapo tunasema kwamba sisi kama Promover tunawaleta karibu, kwa sababu hata tumepanga kuwa na vipindi baadaye ambavyo vitakuwa vinawakutanisha hawa watumishi ambao ni kama midahalo, labda huyu anazungumza mimi naamini katika hili, mwingine anasema naamini katika hili, tunajadili ukweli ni huu hapa. Kwa hiyo hawa wataendelea kuwepo kwenye Promover. Yaani wao ukiona wanahubiri, ukiona wanasema hiki, ukiona tumeleta mtumishi wanahubiri wanawake, wana makeup, wana vitu gani, tunaomba tu tukubalie mtumishi. Yaani funguka moyo, kwa sababu tuna lengo kubwa.
Baada ya pale unachukua muda, kwa sababu tunaamini katika kubadilika. Tunao uchungu wa kuona kwamba Mungu kwa sababu hakuiumba jehanamu kwa ajili ya mwanadamu. Sasa atakayekuja na hizo mwambie, mfungue. Nilipenda ujumbe wa Bishop Gwajima, alizungumza siku moja akaongea, ilikuwa ni alisema hata kama hayako kwenye maandiko, alizungumzia hiyo. Kuna clip moja nadhani nayo hata kwenye simu nadhani nitakuonyesha. Alisema hata kama sio maandiko, lakini twende kwenye uhalisia tu. Akawafundisha logically kwamba je, mtu huyu amekuletea wigi. Wigi ni nywele ya mtu.
Huyo mtu labda alikuwa na magonjwa, alikuwa na kansa, alikuwa na nini, umeliweka kichwani, umeenda kanisani, zile roho zimekuvaa, hicho kitu bado kinakutesa.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Ukiattach kile kitu, ina maana kinaua kiroho. Akazungumzia makeup, akasema Mungu kakuumba kwa mfano huu, wewe ukajibadilisha. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unamwambia mimi sikustahili hivi, niko hivi. Logically haitakiwi. Unaona kile kitu ambacho kilivyo, watu wakapata badiliko ndani kwamba mimi asili yangu ni hii. Ina maana tunachokihitaji kuweka hapa ni kuonyesha ama kukuonyesha kwamba je, mfano leo hii mnatuhukumu moja kwa moja, sisi ni watu mawakala wa kuwapeleka watu kuzimu, lakini nyuma tumekomboa watu kadhaa wa kadha ambao wametoka wakaijua kweli na wao wenyewe wakaamini ndani. Ishu inayokuja ni moja. Nilikuwa namwambia Jacktan mara nyingi sana na watumishi wengi kwamba hivi tunapotaka kubadilika, tusibadilike kwa maumivu. Tumruhusu Roho Mtakatifu kutubadilisha kwenye badiliko la bubujiko lake. Tutakapobadilika katika hilo, hatutamuona mtu fulani kavaa wigi tukamuona ataenda kuzimu. Hapana, tutakuwa na furaha ya kumkemea au kumuelewesha, kumwambia mpendwa, na mimi nilikuwa hivi, ila kwa sababu ya huyu roho nipe nafasi ya kuzungumza na wewe ndani
Mm. Hata kwenye kuonya pia kuna namna yake.
ya kuonya.
Mm.
Unapompa ile nafasi ya kuzungumza, anakupa neema mpya. Kama unakumbuka ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya, aligusia kwamba wakati anaenda kuoa mke wake alikuwa haamini katika yeye anachokiamini, kama sijapotea, lakini
Mm. Ya kabisa. Hata mke wake kwenye harusi alikuwa amejipamba na alikuwa aya
pamba, lakini Aston Adam Mbaya alipewa mafunuo hayo, alimpa muda, a time ya Roho Mtakatifu kuzungumza naye.
mm, alimpa
Mtumishi mmoja tulikuwa Dodoma, akaona alikuja akaniuliza maswali mengi sana. Hivi natamani niwajue mkoje, natamani nijue mabadiliko yenu, natamani nijue mko vipi. Anatamani, lakini baadaye nikamwambia ukitaka ubadilike kwangu, kwa sababu mwanadamu siku zote Mungu anasema tumeumbwa kwa moyo wa ukaidi. Ukitaka kubadilika kwangu hutobadilika, utakuwa unaona mistake ili uone niko perfect kiasi gani. Lakini ukitaka Kristo akubadilishe kupitia Roho Mtakatifu, utaona neema mpya ikikubadilisha. Kwa hiyo sisi tunavyofanya si kwamba tumekosa video za kuweka, jambo la kwanza.
mhm, mhm,
Jambo la pili, si kwamba Promover haikuona kurusha habari za kiserikali,
mm. Au tumebadilisha mlengo.
udaku au mrengo umebadilika. Hapana, mlengo uko vile vile, hatujabadilika, hatujakosa video, hatujafanya chochote, ila tunataka kukuambia katika 100% tuna wewe ambaye umeamini katika injili ya utakatifu na kutokuwa na mapambo, ujue unapambana na 98% point kadhaa za mabadiliko ya hawa watu.
Mm,
Wapo makanisani, wengine ni ndugu zetu, wengine ni jamaa zetu, wengine ni wake zetu, wengine ni mama zetu, wengine ni watu wetu wa karibu, wengine hata ni watoto.
mm, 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 mm.
Je, hawa watu tutawakana? Tutawatupa?
Tutawatenga.
Tutawaambia msishiriki pamoja nasi chakula?
Mm,
Utatumia hiyo, lakini je, atabadilika? Tutazame hili, tujiulize kwamba kupitia jambo fulani ambalo linatokea, tulipe nafasi ya badiliko la ndani ambalo halitupi maumivu, ila linatupa kuwa, yani tuwe proud.
mm, mm, mm,
Pastor Katekela anasema kuwa proud na Kristo mwenyewe, kwamba sisi nira hii ambayo tumeichagua si nzito, ni nira ambayo ni nyepesi.
mm, mm, mm,
Tumfate Kristo Yesu kwa pendo, sio tunamfata Kristo Yesu kwa kutishwa, sio tunamfata Kristo Yesu kwa hukumu. Biblia inatuambia kabisa, inatukataza tusihukumu, tusije kuhukumiwa.
mm,
Mpe nafasi Roho Mtakatifu akae ndani yako akuangalie. Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe unaiona Promover au kumuona mchungaji ni wa kuzimu, Mimi sitaki nizungumzie mimi hilo kwamba na wewe ni wa kuzimu, lakini hiyo na wewe ni sifa moja mbaya sana uko nayo. Jichunguze. Kristo anasema, unaliona vipi boriti kibanzi kwenye jicho la mtu wakati kwako kuna boriti?
Kibanzi kwenye jicho. Kuna boriti.
Jichunguze. Kama huyu ni wa kuzimu, unajuaje? Ni element gani ni za kuonyesha huyu ni wa kuzimu? Ukristo jamani, sio wa kuhukumu. Ukristo tuchukue advantage. Sisi tungekuwa ni watu tunataka viewers, tunataka pesa, tunataka nini? Sisi tungekuwa sasa hivi tunawarusha watu wale wa mataifa wa dunia, wana pesa wale.
Mm.
Tungekuwa tunarusha watu wa ajabu, tungekuwa tunarusha watu wa maji, tungekuwa tunafanya promotion za watu wengi. Lakini nini? Tuna mzigo na Kristo. Ndio maana tunakuja tunakwambia jamani, tunahitaji pesa kadhaa, tunataka kwenda Nairobi, tunataka pesa kadhaa, tunataka kwenda Kenya, tunahitaji pesa kadhaa, tunataka kufanya jambo fulani, kwa sababu ya uchungu wa Kristo kumtangaza kwenye maisha yetu, ili kuwepo na badiliko.
Naam.
Hilo badiliko likitokea ndani hii asilimia tunamaliza. Leo pastor amekuja hivi, kesho akipata mtu ambaye atambadilisha, ina maana anabadilisha watu wangapi?
Mm.
Biblia inazungumza kwa habari kwamba tunatakiwa tuwe katika hekima.
Mm.
Badiliko la kweli ni hekima.
Kabisa.
Yule mwana mpotevu alivyopotea, alivyong'ang'ania kwenda kwa babake, alivyorudi kwa baba, baba akumwambia mjinga wewe, nilikupa pesa. Hapana, alivua vazi akamvika tena, akamvalisha kiheshima, akamrudisha kuwa mwanangu alipotea. Hadi yule kakake anasema, baba, kwa hiyo mimi nimekaa na wewe siku zote.
Mm.
Akamwambia hapana, unakosea, hivi ni vyako, huyu karudi. Upendo. Baada ya pale, nadhani Biblia haijasema, lazima ilimwambia wewe acha ujinga, siku hii na hii na hii nilikupa pesa, lakini kwa sababu hii ya kwanza alipokelewa. Siku moja niliwahi kutoa mfano mmoja, nizungumze hapa mara tumalizie. Niliwahi kutoa mfano mmoja, nafikiri sijui ilikuwa ni wapi, ilikuwa ni Kisii. Nikamwambia kuna baba mmoja ambaye mke wake alimkaribisha kwenda kanisani. Baba alikuwa aabudu, akamwambia twende kanisani. Wakati anaenda kanisani, baba akasahau kuzima simu, na simu yake ilikuwa na mwito wa nyimbo za kidunia, secular. Wale mashemasi wakamfuata pale, ah, we mbona hujazima simu? Mmoja akampokonya simu, baadaye kupambana pambana, unajua simu ikiita kwenye hadhara afu ile pressure kuna akawa ameacha. Ibada ikaendelea, mchungaji alikuwa hajasimama. Mchungaji akasimama akakemea na kusema tuna watu ambao ni wa kuzimu hapa, wanaleta hadi miito ya kuzimu kuiitia kanisani. Huyu baba ni mgeni, kaja kuokoka. Akakemea kwa habari hiyo. Yule baba akaona hii ni hatari. Ibada ilivyoisha, walivyotoka nje ya kanisa wanaagana, waumini tena wakafuata, hivi ni nani ambaye alikuwa na simu yake inaita? Wakaona wakacheka sana, tena inaita ni mama, ni mume wa mama fulani. Wakacheka sana, hawajaokoka, ni watu wa dunia. Yule baba akakosa sehemu ya kupumua. Wakati wanaenda nyumbani tena, mama na yeye akamwambia, umekosea na umenidhalilisha na umenifanya nionekane ni wa mataifa. Yule baba akakosa namna gani ya kusema, ikabidi ajitoe, ajipeleke baa. Alipofika baa akaomba bia kunywa. Alivyoomba kunywa kile kileo, sasa si bado ana pressure, anawaza, glasi ikamponyoka na chupa vikadondoka. Mhudumu wa baa akambembeleza. Cha kwanza akamuuliza, umeumia? Chupa imekukata? Pole, wapi kuna tatizo? Huyu baba akaona haweni. Walevi waliokuwa pembeni wakasema, jamani, mimi hiyo hasara nitailipa, hii chupa nitalipa, kila kitu nitalipa, hebu njoo ukae ujumuike pamoja na sisi, pengine una mawazo. Yule baba akajumuika nao. Sijui unanielewa sawa sawa? Unaona namna gani ambavyo upande wa pili adui shetani tunayefundishwa makanisani tukiwa wadogo ni mbaya, anavyopokea watu wake kwa wema na kuwabadilisha. Yule baba je, kesho kesho kutwa atarudi tena kanisani?
Kwa nini? Kwa sababu ataona kama niliita mwito tu wa simu ambayo nilisahau umekuwa hivi na nimekanywa kwa namna isiyo na hekima, vipi kwa hawa walionipa hekima ya kunipokea na kunipa pole? Ndivyo ambavyo tunatakiwa tuige mifano. Unaona sasa? Na mtazamaji, nikwambie hiki kitu kwamba si hatuko hapa kwa ajili ya kwamba tunajitetea. Hapana, hapana. Hatuko hapa kwa habari ya kusema kwamba hatuna video za kurusha.
Au tunaficha maovu sasa, tunatetea uovu huu.
Hatuko katika hayo yote. Tuko hapa kusema kwamba katika 90% na kitu ambazo watu wanahitaji kuijua injili hii ya utakatifu, tunatakiwa sana sana kupambana katika hili. Leo hii tunakuja, kila mtu ambaye tunamsikiliza anaweza kawa na ujumbe, kwa sababu hivi, kama Mungu aliwahi kuisemesha punda ikazungumza. Juzi jana jioni nilikuwa naongea na Pastor Katekela, nikamwambia hiki kitu kwamba kama Mungu aliwahi kuzungumza, kuisemesha, kuweka uweza wake punda akazungumza, kama Kristo aliwahi kusema kwamba haya mawe yanaweza kushangilia, ina maana Mungu anao uwezo wa kumtumia mtu yeyote. Kwenye Biblia kule tunaangalia makahaba walitumika kuokoa taifa. Mungu anaweza kutumia chochote. Hii video tumeileta sio kuua imani za watu. Hapana. Ni kuimarisha imani za watu.
Kujifunza.
Leo hii wewe unayamini kwenye habari ya utakatifu, utaulizwa, je, mbona bishop fulani mkubwa zaidi hata ya Pastor Phillipo hapa, mbona yupo fulani anasemaga sio, na ana watu 1000? Ukikaa kwenye habari za kusema wakuzimu, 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 haitabadilisha kitu.
Kabisa.
Imarisha imani yako na useme, watakuona. Biblia inasemaje? Mtu akifanya hiki mkanye, ukiweza baada ya hapo kung'uta mavumbi. Sisi tunaleta kuimarisha imani zetu, sio hatuna kitu cha kuposti, sio hapa tumekuja kujitetea, kuficha uovu kama Jacktan amesema.
Na hapo hapo nieleze Eric hapo kwamba tunapoleta kitu kwenye Promover TV, wakati mwingine sio kwamba kile kitu ndio imani yetu 100%.
Hapana.
Yaani kwamba tukileta hiki kitu kwamba ndio imani ama ndio msimamo wa Promover, ama tunakileta kwa ajili ya kukientertain, ama yani walikuwa wanasema hiyo neno sana kwamba tuna promote. Promover TV inatumikaje kupromote vitu kama hivyo? No, sometimes tunaleta hivi vitu sio kupromote, ni kwa lengo la kujifunza. Kupitia hivyo vitu ujifunze. Imagine kwa mfano kwenye hii video, mimi nashukuru kwamba tayari, yani unavyo comment vile, mimi ndo nafurahi kwa sababu naona kuna watu watajifunza.
Yes.
Kuna mshirika mmoja wa Bishop Phillipo ambaye alikuwa ni mfuatiliaji wa Promover TV kipindi cha nyuma sana, ameifuatilia. Akaja akabadilika, baadaye alipokutana mimi siku moja akaniambia, Jacktan, kwa kweli mimi nasikitika sana kwa sababu shuhuda zako zilitaka kunipoteza. Nikamwambia, kwa nini? Zilikupoteze vipi? Imagine mimi nilikuwa nimeanza kuwa kama mzee, nimeacha kujipamba, nimeacha kusuka, nimeacha kila kitu, kanisani wananicheka.
Unaona hiyo kitu?
Kumbe nilikuwa sijajua, lakini nimeenda kanisani na sasa hivi nashukuru Mungu nimerudi kama nilivyokuwa zamani, nimependeza, nimelishwa neno na nimeelewa kwamba wewe shuhuda zako ni za uongo. Kwa hiyo unapoteza watu. Huyu mtu leo yupo pale kanisani na alionekana kwenye ile video akiwa anafanya jambo fulani pale. Yupo pale na anapendeza. Sasa mtu kama huyu leo akiona tena hizi comment anaweza akarudi nyuma tena kidogo. Hivi hapa kweli hivi nini? Ai.
Hiki vipi?
Kwa namna moja inaweza ikawa imemsaidia naye tena labda kupata ujumbe, kuanza kujitafakari tena upya. Lakini kama nisingeleta hii video hapa.
Hakuna kitu. Mfano, nakupa mfano mmoja. Wakati tunafanya mwendelezo wa zile A, B na C za Pastor Katekela, kuna mtu mmoja aliyecomment, kama uliona comment, akasema fundisheni neno, acha kufundisha mbinu za kuzimu, hazisaidii watu, kama uliona. Lakini je, sisi tunaamini tuna Kristo, tuna Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Huwaga tunaomba, tunaomba, tunaomba. Tusipojua kuzimu au mitego ya adui, tutampiga vipi huyu adui? Tutamshinda vipi huyu adui? Nimekwambia hapa nyuma kwamba nadhani nimezungumza hapa au tulikuwa off camera. Nikakwambia hivi, zamani sisi tuko wadogo Sunday school tunafundishwa shetani ni libaya, lakini mitego yake akija kwenye uhalisia ana vitu vizuri. Sasa mtu leo asipopata, kwa mfano mtu amesikiliza tu mapambo, kujiremba ni vibaya, kaona Promover kaacha, akaja kuulizwa, hivi wewe mbona tunaonaga ujipambi? Ah, ni kuzimu. Hivyo tu. Ah, ni kuzimu. Ah, mtu anasema hebu nipe na mimi iniokoe sehemu. Lazima ujue, ukisoma zile comment, tunatafuta watakatifu ambao wata comment chini kwa hekima. Sisi hatuwezi kutumika leo, kesho, kesho kutwa na kuzimu. Na kuzimu, nikupe tu taarifa mtazamaji, sisi watu wameshakuja kutushawishi mara nyingi, even hata kutupa pesa kubwa kupromoti mambo yao ya ovyo, tukaacha. Ila tunaamini kwa Kristo kubadilisha watu. Hatuna msimamo wa kusema kwamba pasta fulani anafunika kilemba. Zamani sitataja hili kanisa, namalizia kwa hapa. Sitalitaja hili kanisa. Kama unakumbuka, liliwahi kuja na injili hiyo na wakawa wanafunika vilemba, wanafanya nini? End of the day, huyo mtumishi anaitwa na wakuzimu.
Oh, kuzimu, yeah.
Ni Freemason.
Ni Freemason.
Walikuwa wanafunika vilemba, hawapaki rangi, hakuna mapambo, na ukionekana kanisani unatengwa na unafundishwa mpaka unaacha. Huyu mtumishi leo anaitwa ni wakala wa kipepo. Tuko kwenye injili gani
Kama hivyo, msimamo tutofautishe sana kati ya msimamo wa kama media na tukubali kwamba mtupatie nafasi ya sisi kuwa media ama medium kwa ajili ya kupitisha vitu mbalimbali, jumbe mbalimbali za kuwajenga watu.
za kuwajenga?
Ukiona tumekuletea ujumbe ni kwa lengo zuri la kujifunza, hata kama ni chakula kigumu kweli, unaona hapa Promover namna gani?
Hapa leo, lakini ikutengeneze.
Leo ametupatia, lakini ikutengeneze ukae ufahamu, kwa sababu tunatamani kuleta vitu kama hivyo, tupate challenge, tuone huku wanafikiria nini, wanasema nini kuhusu hizi shuhuda. Kuna sehemu unaenda kabisa unasikia mnasikilizage mashuhuda fulani wanasema mambo gani, mambo gani, hao watu wa Promover wana upo pale, lakini unatamani hata ungerekodi ile kitu urushe. Unaona, ili watu waje wasikie, you know, kumbe kuna watu wanasema hivi, kuna watu hawapendi kabisa hivi vitu. Sasa je, sisi kupitia hiki tunajifunza nini? Na tutumie labda kwenye Biblia ni sehemu gani na tusapoti katika hili jambo. Kwa hiyo kikubwa hii ni shule tu ambayo tukileta hivi kwa ajili ya kujifunza. Lengo sio kuharibu, lengo sio.
Yes.
Kwa hiyo ni darasa, ni darasa. Hatufanyi hivi kwa ajili labda ya kuwakomesha watu kwamba nyie mnaamini katika hivi, oneni hiki sasa, oneni hiki sasa. Hapana, ni darasa tunajifunza, hata sisi tunakuwa kupitia hicho, tunapojifunza, tunavyoona hivyo tunajifunza. Kwa hiyo wapendwa, tupendane, tushikamane na tuiombee Promover TV. Hatujabadilika, hatujapigwa na shetani na haitatokea, hatujamilikiwa, hatujalipwa tumtukane mtu ama hatujahama kwenye reli.
Hatujamilikishwa chochote.
Wengine wanasema naona Promover siku hizi wamehama kwenye reli, hao ni wageni, hawaifahamu Promover. Nimewambia rudi nyuma uone, hata nyuma kipindi hicho pia tumekuwa na watu kama hao wengi tu tunafanya nao.
Na mara nyingine wakati tunaanza hizi injili hii, watu wengi walisema watahama. Wengi walisema Promover amepotea na tutawahama.
Mnakoelekea mmepotea. Mpaka leo tuna marafiki watu gani ambao wanaona vitu gani?
Na leo wengi wanakuja kukiri kwamba Promover kwa kweli mmetubadilisha. Kwa hiyo kuna mambo na hii athari mtazamaji ya kupata kitu hujapata nafasi ya kukiombea, hujapata nafasi ya Roho Mtakatifu kuamua, ndio inayosababisha watu wamekuwa katika mrengo wa ajabu sana, ambao leo hii ndio maana tuna semina kule Masumbwe, tutaenda kueleza ili watu wajifunze katika namna ya Kristo na kusimama.
Mmetubadilisha. Wacha wabadilike. Ya, ni
Leo kuna watu wamekuwa ni washirika, sio waumini.
Sio waumini.
Kwa nini? Roho Mtakatifu hayuko ndani yao, ila wanaamini kwamba mimi namwamini Jacktan aliwahi kunihubiri akasema, ukijifunga kiremba, ukifanya nini, hakuna habari za kuomba siku 7. Neema ya Mungu inatosha. Mwingine anasema huyu. Kwa hiyo mimi nikija nikisema aliyekuambia nilimuona Bwana akinionyesha Jacktan akipita kwenye matope na watu wakigaragara kwenye matope, kesho wewe hutamwamini Jacktan. Utamwona ni wakuzimu, sadaka zake alizokutumia utazidai, utaomba kila kitu. Ndio leo hii watu wanakuja hapa, hatutawachangia. Sasa usipotuchangia sisi, kwa sababu tuliamua kwa ajili ya kazi ya Mungu, Mungu mwenyewe ndio atajua tutafikaje Nairobi, tutafikaje wapi.
Kuna mmoja anahamasisha kwamba bora tu unsubscribe hapa, tuachane nao hawa, hawajibu comment na wanaonekana vitu gani, tuone jeuri yao.
Ndio majibu yetu ndio yako hapa sasa.
Na bahati mbaya ni kwamba ukijibu comment za tuhuma utaonekana tu ni mbaya. Ukikaa kimya pia bado utaonekana pia ni mbaya.
Kwa hiyo mi nadhani hilo ni jambo jema.
Sawa, na kikubwa kama Eric alivyoeleza hapa ni kwamba tuvumiliane na tupendane, lakini pia tumpatie nafasi Roho Mtakatifu. Zaidi ya yote tunakupenda na tumefurahi sana kuona comment yako.
Amen.
Wewe ambaye umechukua muda kucomment kwenye usiogope, tulishasema hiki kitu. Mtufate, mkiona kama tunakosea mtuambie, mkiona tumeenda. Na mimi nimefurahi kwa sababu watu wameona kabisa kwamba hii Promover ni madhabahu.
Madhabahu, yes.
Wanaipenda Promover. Ndio maana ukiona kitu kiko kinyume hivi, mtu anakuja anashtuka, bwana, hii ni madhabahu yetu, mbona mnataka kuichafua? Lazima watu wanaoji, na mimi watu kama hawa nawapenda sana kwa sababu wameichukulia Promover na wameiamini kwamba hii ipo katika kuwavusha sehemu. Kwa wakiona kuna kitu cha tofauti lazima watie mashaka, waulize na vitu kama hivyo.
Yes.
Kwa tunawapenda wote. Na ndio maana hivi karibuni pia tunawakaribisha tarehe 31 mwezi huu wa 5 Mei, unaelekea mwisho huu mpaka mwezi wa 6 tarehe 4 tutakuwa pale Masumbwe, Mji Mwema.
Yeah.
Aha, kanisa la TAG linalochungwa na mtumishi wa Mungu Amieli Katekela. Tutakuwa huko na tupo huko kwa ajili ya ibada, na kutakuwa na semina, na mtumishi wa Mungu hapa Pastor Eric Audax atakuwa anahubiri pale, atafundisha mambo mbalimbali, na kama haya pia anaweza akagusia pia na vitu vingine vingi. Kwa hiyo wewe ambaye uko mbali utaangalia kupitia Promover TV, tukupatie hiyo pia kwamba karibu sana kwenye semina hiyo. Yaani tukimaliza hapa tu tunaanza safari kwa ajili ya kuelekea Kahama. Hivyo tunakukaribisha uje ujumuike nasi na uje kama ulivyo. Usiogope kwamba kwa kuwa wewe hauamini kama Promover wanavyoamini. Promover wanaamini katika injili hii ambayo inaonekana ni ngumu, injili ya kutojipamba, kutojiremba, injili ya utakatifu. Kwa hiyo ukaona kwamba pengine kwa kuwa hauamini hivyo ukaogopa kuja, injili hii akina Katekela hii ni ngumu, kwamba hawaamini vitu kama njoo. Sisi wenyewe tupo kwenye mabadiliko taratibu.
Na si wenyewe tunabadilika.
Tunaishi na watu, tunaishi na watu
Unajua kuna shuhuda zinatubadilisha hata sisi.
kabisa.
Unasikiliza, unaifanyia kazi, aidha kwenye kuedit ama kwenye kuweka sauti, yenyewe inaanza na yenyewe inaanza kukutreat na wewe. Unaanza kujua ili hem niangalie Biblia. Unafunua Biblia, yeah, yes.
Unafunua, unajifunza kabisa.
Hii ni kweli. Ndio maana tunasema vitu vyovyote vinavyopanda tunachakata.
Nilikuwa nataka kusema kitu kingine hapa kwamba sisi pia tupo kwenye huo mchakato kwa sababu wa mabadiliko.
Wa mabadiliko.
Pengine unaweza kukuta mke wa Jacktan anajiremba, mke wa Eric anajiremba kwenye harusi amependeza pale, tutairusha Promover mwione.
Yes.
Mke wa Katekela bado amejiremba. Mtu fulani ambaye mnamwamini, mkiona watu ambao yuko nao bado wapo kwenye ile ambayo mnaona sasa huyu mbona anasema hivi, kwa hiyo haishi kama neno lake.
Afu mbona yuko?
Hapana, ni mchakato, tunaombeana taratibu. Hata sisi tunatamani kufika kwenye viwango vya hizi shuhuda ambazo tunazisikia neno na hii injili, lakini tupo kwenye mabadiliko na tunaomba sana watu wakibadilika, tunafurahi sana. Na moja kati ya kiu yetu, shauku yetu kubwa ni watu wampokee Kristo na Kristo wa kweli.
Yes.
Makristo wako wengi.
Wakristo wako wengi sana, lakini wa kweli.
Waambie kuhusiana na Kenya pia Eric, tuna ziara ya Kenya.
Tutumie nafasi hii pia, Jacktan atatutajia namba hapa.
Tunazo ziara za kwenda maeneo matatu. Tunayo ziara kwenda Nakuru, tunayo ziara kwenda Nairobi pamoja na Mombasa, na hizi ni kwa ajili ya kuwapata watumishi wa Mungu ambao wako huko. Nakuru tutakutana na mtumishi wa Mungu Nabii Esther.
Mm.
Huyu ni mtumishi ambaye kidogo tu kwa kugusia, ni mtumishi ambaye yeye walizaliwa kwenye familia ya babake na mamake, walikuwa ni wanazaliwa watoto wa kiume tu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mungu akawapa mapacha, yani yeye Nabii Esther na ndugu yake wakiwa mapacha.
Mm. Mm. Mm.
Alafu baadaye Nabii Esther alipokuwa akinyonya kwenye titi la mama yake, alikuwa mama yake anakuwa mdhaifu, anaumwa sana kiasi ambacho kikawa kinamfanya baba na mama wakakaa chini. Nabii Esther ni mchanga kabisa, kichanga, akakaa chini, na hiyo alikuja kufunuliwa na Mungu, kuambiwa nini ambacho Mungu alifanya kwa ajili yake.
Mm.
Kwa hiyo wakati kakiwa kichanga, baba na mama wakapanga kwamba huyu mtu tumuue, tukamtupe huyu mtoto kwa sababu tumeonekana hakuna anayejua sisi tumezaa mapacha, hakuna ndugu wala jamaa aliyejua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukamtupe, tubaki na kitoto kimoja. Watakaojua ama hospitali tutawaambia huyu mtoto alikufa.
Ah, usimalize, usimalize.
Kwa hiyo akatupwa kule, akatupwa jalalani.
Ah.
Jalalani akaokotwa na mama mmoja, ni kichaa. Angalia Mungu anavyomtumia mtu.
Mm.
Kichaa anamlea mtoto ni mdogo, baadaye yule kichaa akafa, Nabii Esther akalelewa na mbwa.
Oh.
Hiyo ni ushuhuda wa kwanza. Tutaenda Nakuru, kuna mambo mengi utajifunza huko na namna gani ambavyo mpaka alienda kupajua nyumbani kwao na kumjua baba yake halisi mzazi, na akajitambulisha kwa baba yake.
Mm. Mm. Halisi.
Mama yake alikuwa ashafariki, kwamba mimi naitwa fulani, mlinitupa na kwenye jalala fulani na ilikuwa mwaka fulani. Baba akaishiwa nguvu, watoto wa kiume wakamuinukia wakasema kwa nini, wakawa wanadhani labda atachukua urithi na mambo mengi sana.
Mm.
Iwe kwanza, lakini pia tutapata nafasi ya kwenda kumtembelea mtumishi wa Mungu nani ni pastor
Mm. Mwinjilisti Adam Haji.
Adam Haji, tujue afya yake inaendeleaje, ajawa na exclusive kujua afya alikuwaje, sumu ilikuwaje.
Ah.
Tulipata kujua watu wanakatakata vipande, hatujui ni nini, lakini tutakuwa na exclusive huko Nairobi kukutana na mtumishi wa Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia tutaenda Mombasa kwa ajili ya kumpata tena mtumishi wa Mungu Alhaji
Mm. Yeah. Huyu ex imam alikuwa imamu huyu.
Imam, aliyekuwa imam mtu mmoja huyo tusimseme sana,
Mtu mmoja tunamweka kwenye mabano, tusimseme sana kutokana na vita ambayo yuko nayo kwa sasa.
iko kwa hiyo tutamsema, lakini ni imam anao ushuhuda Mombasa.
Tutaenda, ana ushuhuda mkubwa sana. Mm.
Kwa hiyo tutakuwa na hizo safari zote kama Nairobi.
Na nyingine pia na Nairobi umesahau, kuna watu kama watatu hivi ambao
Yes, Nairobi ambao kuna wengine ukiachilia mbali Adam Haji. Kwa hiyo tunayo mambo mengi sana. Kama timu tunaelemewa, hatuna backup, hatuna mtu wa kutugusa kutupa support.
mm.
Hawa watu wanahitajika ili kukuimarisha. Hili ni darasa. Kuimarisha imani yako ni lazima hawa watu wawepo ili imani iendelee kukua na kukua. Kwa hiyo tunahitaji sana fedha. Timu tunasafiri kutoka hapa. Tumekuwa na changamoto nyingi, tumekuwa tukija kwako mbele zako kukwambia tumekuwa na changamoto ya kusafiri, vifaa vinaharibika na nini.
Mm,
Sasa tunatamani kwenda na ndege lakini uwezo haupo, tutapelekwaje tusipopelekwa? Lakini tunatamani timu yetu itakaondoka hapa ni ya watu watano kuelekea huko. Kuna watu ambao watakava cameras, kuna watu ambao watasimama kwenye sauti, lakini pia kwa habari za kuedit.
mm.
Kwa hiyo ni timu ya watu wa kugawana majukumu na kuokoa pia gharama.
Na kugawana pia.
Wengine watakuwa Nakuru, wengine watakuwa Nairobi.
Yeah,
Tutakutana tena kwenda Mombasa, tutamalizia kazi na tutarudi Tanzania kuendelea na majukumu mengine. Kwa hiyo ukipiga gharama zote hizo, sisi tutaishi kwa kujibana bana, lakini gharama zote zina cost ni shilingi milioni 4.5 ya Kitanzania, ambayo ukiconvert kule Kenya unajikuta na pesa ambayo utajua kwa watu ambao wanajua rate, na dola ni 2,000.
point 5. Mm. Na kwenye dola, US dola ni kama 2,000.
Yes, ndio ambayo tunahitaji.
Mm-hmm.
Ni ombi letu kwako
Na Kwa sasa tukiangalia kwa watu ambao wameshaguswa kwa ajili ya kuchangia hii safari, ni watu sio wengi sana, lakini ni kama 300,000 hivi za Kitanzania, zinaelekea kufika 300,000 za Kitanzania.
300,000, yes. Ambazo tumezipata.
Zimefika hapo, ambazo ni bado ni ndogo sana.
Ndogo.
Kwa hiyo tunamwamini Mungu katika hili.
Na kwenye hili tulikuwa tunazungumza na watumishi, kuna wengine tunahitaji mapema sana, tukusii ufanye haraka kwa sababu ya kwanza wale watumishi pia wana ziara zao, wengine wanahitaji kwenda kuhubiri. Kwa mfano Bi Esther kuna sehemu anahitaji kwenda kuhubiri, Adam Haji bado anahitaji kupumzika na kwenda kwenye mahali pengine kufanya huduma. Imam pia anayo namna ambavyo anatakiwa kwenda kwa sababu ya ile mashambulizi mengi na vita ya kiroho,
Na mengi anataka, na tumepata taarifa anataka kuachana na huduma, anataka kufunga TV yake ili kuwa sala, na kwa hiyo tunahitaji kumfikia mapema sana.
huduma na nini, kuna mambo mengi ili awe salama. Kwa hiyo tunahitaji kumfikia, kumtia moyo, lakini pia kupata watu ambao watamuombea na hawa watumishi wengine ambao tutawapata hapo Nairobi. Kwa hiyo chakula, kulala, usafiri, vitu vyote hivi tunakuomba sana utusaidie mtumishi wa Mungu, utushike mkono tufike ili tuweze kuifanya kazi ya Mungu. Na namba zetu, taja namba hapa.
Namba za simu kwa Tanzania, Vodacom M-Pesa Tanzania ni nianze tu na sifuri ya, kwa sababu ni Tanzania, 0766 294335, 0766 294335.
Anza na sifuri.
Hiyo ni Vodacom M-Pesa Tanzania. Na Vodacom M-Pesa Safaricom hii Kenya yenyewe ni 011 38 44 735, yani 011 38 44 735. Hiyo ndo namba ya M-Pesa Kenya. Ukituma hapo ukumbuke pia kutupatia taarifa, kwa sababu pia kuna mambo mengine yanaendelea hapa, tuna mchango huku, kuna hii na hiki. Kwa hiyo ukituma ukakaa kimya hapo tunashindwa kuelewa ni ya jenga makanisa hii, ni ya ziara, ama ni sadaka tu kwa ajili ya Promover ambayo huwa inatolewa, ama inakuwa hivyo.
Ni yajenga makanisa au ni hii ya ziara?
Kwa hiyo ukituma ukatupatia tu hata na kaujumbe itakuwa vizuri na utabarikiwa sana. Pia mtumishi wa Mungu, kuhusiana na hiki, wakati tunamaliza hapa, watu wengi wametufuata binafsi, wametupigia simu, wametuandikia na comment pia tukizingatia. Nimwambie mtazamaji, huwa tunapitia comment zote, hata kama hatujajibu, hatuja reply pale, hatuja comment na wewe, hatuja like, lakini huwa tunazipitia zote zote kabisa.
Zote. Zote.
Tumeona na wengi wanatamani video ifutwe. Wengine wanaleta hoja, wanakueleza kwamba ni kweli ni kwa ajili ya kujifunza, lakini wale wachanga kiroho wanaanguka, maana wakifika pale wanajua hii madhabahu ya Promover ni kama madhabahu nyingine tu, ni wale wale. Sasa wengi wanatamani hii video tuifute. Mtumishi, hii video vipi? Tuifute ama
Ngoja tuifute kwa sababu kwa hiki tulichozungumza naamini wao wajifunze, na kwa sababu tuambie tu kwamba haikuwa bahati mbaya kuileta, lakini tutaifuta kwa minajili ya kwamba na sisi tuoneshe kwamba tumewasikia.
tuifute? Yeah. Tumewasikia.
Lakini tusingeweza kuifuta bila kuwazungumzisha hiki tulichozungumza. Kwa hiyo sisi tumetii, tumewasikiliza nyinyi pia ambao mmesema itaua imani za watu wachanga, tutaifuta, lakini tujue tu kwamba hiki tulichokisema ndio uhalisia wa vile ambavyo tupo katika dunia hii.
Na hapo kwenye kuifuta pia mimi niongezee kwamba kama nilivyosema, nirudie tena kwamba utaweza tena kuwaona watumishi wengine ambao pengine ukiwasikia hivi unaweza ukashtuka, hii ni Promover ama sio Promover. Usiogope hilo, ni kwa ajili ya kujifunza. Piga simu, tafuta namna yoyote ili uweze kuelewa kwa nini tumefanya hivyo, na lengo kubwa ni kujifunza, tufanye
Wengine wanaweza wakawa na ushuhuda ndio ka mwongofu mpya. Kwa hiyo katika hilo anatupa ushuhuda, tunamwelekeza masuala mawili matatu.
Na sisi huwa hatusiti kuwahubiria kabisa. Hizi damu huwa hatudaiwi.
Tunawahubiria. Kwa hiyo hata ukimwona mtu unaona kama yuko nje na imani ya ambayo tumekuwa tukihubiri, sio kwamba hatutamhubiria, tunamwambia na tunategemea kutoka kwako pia, na wewe utamwambia na yeye atabadilika kulingana na vile ambavyo neema imemfikia. Kwa hiyo iko hivyo.
Amen.
Kwa hiyo tuifute.
Tutafuta.
Sawa, tutaifuta. Lakini itafika kule kanisani kule kwa wale ambao zile comment kwa Bishop tutampelekea, na wengine ambao wanaamini katika imani hiyo ya kwamba ni kawaida tu, piga vyovyote vile, mavazi ni kitu gani kinaharibika, tutawasambazia pia kwa njia ya linki, kwa njia hivyo.
Tutaonyesha zile comment kwa wale wa kanisani. Yes.
Lakini kule kwenye YouTube inabidi tuiondoe kwa sababu hizo ambazo Eric ameweza kuzitaja hapa. Kwa hiyo asante sana.
Naam. Shukran. Amen. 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 Na yote hii ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mungu akubariki sana. Tumekuwa na muda mrefu, tumezungumza mambo mengi.
Na tulisema ni dakika chache, utuwie radhi sana.
Ni dakika chache, yes, lakini hili ni kwa ajili hiyo. Mungu akubariki sana. Tutakutana TAG Masumbwe Mji Mwema Revival Temple kwa mtumishi wa Mungu Amiel Katekela. Uwe na wakati mwema. Shalom, shalom.
Ubarikiwe sana sana.
Amen.
Promover TV, a home of testimonies.
Kumbe bado uko hapa. Sasa neno la kumalizia kabisa kufunga sasa ni kwamba mtumishi wa Mungu, tunanyoshewa sana bendera tunapokuwa tumekosea hivi kwenye magrupu na kwenye comment, watu Promover, Promover. Lakini sasa unaonaje wakati mwingine tukifanya vizuri mfanye kampeni kama hiyo kwa ajili tu ya kupongeza Promover? Unaipongeza Promover, jamani mimi nawapongeza Promover, ona umefanya hivi, ona umefanya hivi,
Wapate hata maji wale.
jamani. Unaonaje wewe ambaye unafanya kampeni ya kuiambia Promover maneno kama hayo wakikosea, unaonaje ukifanya pia wakati wanapokuwa wamefanya vizuri?
Unaonaje ambavyo Promover ikileta jumbe ambazo hazikukubariki wewe, yani hazikufurahishi, ambavyo una react.
Unaonaje nzuri zinabariki. Azikufurahishi.
Sasa vipi tunapoleta jumbe zenye kukubariki, reaction yako iwe nzuri sasa na kwa
Kukubariki. Na wewe uisemee mema sasa. Angalau tuseme, ili ukija ukasema vibaya kesho tunasema huyu yuko pamoja na sisi.
nikuibie siri tu, sisi unajua kuna wakati mwingine wanatuambia tunaabudu kwenye imani za waliochanganyikiwa.
Tuko sehemu ngumu, tumechagua sehemu ngumu sana.
Unajua hiyo hadi ndugu zetu wanasema hivyo. Lakini ni nini? Watakuja kuelewa baadaye kwamba Kristo anataka injili ya utakatifu.
Ni kweli.
Yeah, ndio hivyo.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.